Maana ukiwa na mgonjwa amelazwa kituo cha afya, dokta mwenye busara na shauri mgonjwa wako mpelekee matunda. Au wewe mwenzangu, kuna dokta alikushauri mgonjwa huyu mletee bia mbili azimue, yupo? Ndugu zangu, na ndio maana wenzetu wazungu katika milo mitatu, mzungu huwa anatenga mlo mmoja matunda peke yake. Mzungu anaweza akatengeneza juisi ya mbegu za matunda peke yake. Na ndio maana mzungu anaweza kuendesha baiskeli umbali mrefu. Mzungu anaweza akatembea kwa mguu umbali mrefu. Na mzungu anaweza kujamba kwenye kuruza usisikie harufu. Jamba mwenzangu kwenye blanketi, umejamba mwenyewe, unatoka nduki mwenyewe. Ndio ujue jinsi gani nimekwenda kuoza. Kuna namna ya kutengeneza matunda ikawa tiba. Hebu naomba kama umeshakoroga nionyeshe bara hili. Haya matunda ni tiba. Bara la Afrika ni dampo la wazungu. Na ndio maana Ulaya wana sheria. Yoyote anayekufa Ulaya ananyolewa nywele, anazikwa akiwa na upara. Leo dada zetu hawa wananunua nywele za dukani inaitwa weaving. Kumbe zile nywele zinasafirishwa kwenye makontena zinaitwa bara la Afrika. Dada zetu mnavaa nywele za dukani, kumbe unakuwa unavaa nywele ya marehemu bila kujijua. Ngoja nikuonyeshe hapo. Tunaenda kufanya jaribio hili, nataka ndugu zangu mshuhudie. Kwenye kitabu nimesema hivi, yoyote mwenye tatizo la jicho lenye mtoto, jicho lako kama lina mtoto ndani, ili umuondoe mtoto wa jicho, wanaita macho kumchuzi au makengeza, utafungua hapa ndani. Tiba yako ni viungo viwili, kuna matunda na viungo. Viungo vyenyewe, chukua kitunguu maji na kitunguu saumu. Kinachofanya mtoto wa jicho ondoke ni mvuke wa kitunguu maji, na ndio maana kitunguu maji kwa wewe ambaye huoni vizuri ni tiba ukichanganya na karoti. Wengi mnaamini karoti peke yake ndio dawa ya macho. Unaweza ukala hata junia mbili na usipone, ila kuna namna ya kutengeneza. Sasa ili muondoe mtoto wa jicho, saga kitunguu maji kile upate unga kijiko kimoja, saga kitunguu saumu unga kijiko kimoja, changanya na asali. Kazi yako ni kupaka jioni juu ya jicho, chini ya jicho, kwa siku mara moja ndani ya siku 7, 7 day. Mtoto wa jicho anakimbia. Nani aliwahi? Kwa hiyo msipende kudharau kila jambo, ila mimi mkinidharau siwezi kuwashangaa, kwa sababu leo kama una uwezo wa kumdharau baba yako mzazi aliyokuzaa wewe, utaniheshimu mimi. Leo baba yako mzazi namuita dingi. Kwa Kiswahili dingi ni mdudu mdogo anayesukuma mavi kwa nyuma. Unamuita baba yako ameoza. Wewe una akili?